Right. Wana Seal Metropolitan Organization Limited wanatuletea ikiwa ni design moja maridadi zaidi, wana Sand Entertainment Cultures bado. Tunakuja kulianza picha letu mtazamaji tantede mwanto basi style kama hili ni picha basi ambayo tantede mwanto basi miletu basi rudikene mwanto basi na kampuni mbalimbali. Utapata Ken Cheng, Wilfred Lau watakuwa na makubwa kwenye sinema, Jermaine Cheng na Christian Chao. Utapata President Ngeng, Jelian Cheng ni kati rudikane mwanto basi ya watu waliokuja kuhusika tantede mwanto basi kukuandalia tantede mwanto basi kwenye sinema, ambapo hapa kuna tantede mwanto basi magari fulani mwanto basi nafuatana, na ukicheki vizuri tantede mwanto ile magari mwanto zinafanana. Ungeshindwa tantede mwanto kwani msafara ya rais ama kuna namna gani? Hapa ni upande wa Malasha, hapa rudi kando ni upande wa Marasha. Lakini ungekuja kuaminiana na mimi mtazamaji ya kwamba tantede mwanto nakuwa na eti hizi magari ni magari za kampuni fulani. Unaona magari za kampuni fulani, lakini ajabu ni kuwa walifungua wadudu, na hizi si wadudu tu, ni wadudu basi kwa jina la umbu ama ukipenda mosquito. Cheki maneno, ungeshinda rudikene mwanzo kwani kuna nini? Walifungulia mosquito style kama hiyo, na zilikuwa rudikene mwanzo kwa zile magari zote. Imagine mosquito, tushaona mtazamaji, watu wanafunganga vitu kama dogi, kuku na sungura, lakini sasa watu walikuja fungulia rudikene mwanzo basi mosquito. Wenda pengine basi rudikene watu basi waukamata mosquito na kubereka telikaza taito kamili mwanzo la sinema. Bado ni kwenye rudi saa ma introduction. Tuchomoke hapa basi kwa watu wa umbu ni kubereke Malaysia Town, Malaysia Town. Wale watu walikuwa wameenda mahali kama Mau. Unaona? Kumbe zile umbu habari wachilia. Kuna mtu mmoja kariumwa na zile umbu. Tumeshazoea mtazamaji, ukiumwa na umbu unapata malaria na unatibiwa. Lakini sasa mtu zile umbu ambazo zilikuja kuachiliwa, ziliuma mtu kwa town, mtu akazirai. Kisha kuna mwingine mtu alikuwa anaongojea basi gari kwenye bus station kakaumwa. Wengine watu ambao walikuwa shuleni pia wakaumwa. Wengine mtu basi alikuwa anauza rudi kende mtu basi chakula basi kwa mama uchi kwa street, chakula basi street kakaumwa. Wale watu waliumwa na umbu, kila mtu anasirai, anagonga chini, anaiaga dunia. Ndani ya gari mtu akaanguka. Kwa elevator mtu tu ambaye ameumwa na umbo, watu wakaanza kuanguka stari kama hiyo. Wale watu wote mtu basi walikuwa wameumwa na umbo, mpaka watoto. Cheki maneno, kukatokea tena mtu basi hapo basi ugonjwa ya kafla. Yani kukawa na ugonjwa ya kafla, manake watu wakipelekwa kwa hospitali wanakufa. Unaona? Yani watu wakipelekwa hospitali wanakufa. Ikiwa rudi kile mtu ni breaking news. Ikasemekana tena mtu kuna ugonjwa mtu umetokea. Kiasi kwamba mtu basi ilifanya rudi kile mtu basi umoja ya madaktari ulimwengu wa kuingilia upande wa Malaysia. Wa kuja kuchunguza tena mtu basi ugonjwa gani ambao ilikuja kutokelezea. Cheki watu nani wananunua basi madawa. Madawa, lakini mtu ajabu ni kwa tena mtu basi. Ajabu ni kwa rudi kile mtu madawa yale ugonjwa aisikii madawa. Ikiwa ni kazi kubwa tena mtu kwa daktari tena manake kuna ugonjwa imetokea na lile ugonjwa ichajulikana tena mtu kuna yani ni ugonjwa aina gani. Walitumia mbinu zote, wakatumia baka dawa ya mosquito, wakatumia kila kitu, lakini bado tu ugonjwa ili spread. Bado ugonjwa kilikuja kuendelea. Lakini kumbe kwenye harakati hizo kuna kampani fulani ya kutengeneza utafiti ya madawa. Alikuja kuigundua madawa fulani aina ya MD5. MD5 ikasemekana kuna dawa zimetengenezwa, lakini ichabainika kamili kama inaweza kuja kupewa ruhusa kuuzwa mtaani. Naona ichabainika. Lakini tutoke basi Malaysia ni kubereke basi upande wa Hong Kong China. Kumbe basi kulikuwa rudikere mwanto basi na mkongamano rudikere mwanto basi ya watangazaji.
Journalist ukipenda, ama basi rudikene mwantu watu wa presa. Na kwa ile mkongamano walikuwa rudikene mwantu basi wanakuja kumshukuru, wanakuja rudikene kubongeza mmoja mwenye mwantu basi amejitolea kwa hali na mali kuchunguza tena zaidi mwantu basi mambo ya siri tena zaidi. Enyewe mtasema tena zaidi mwantu basi kuna kuanga na maisha basi ngumu kwa watu wa majournalist. Unaona? Unasikia hivi juzi mtazamaji mwantu kuna kamati mwenye aliuawa Kisumu. Ikasemekana pia mwantu basi huenda pengine alikuwa ni journalist. Sasa kuna mjamaa mwantu mwenye alikuwa anataka kuja kupa basi kazi ama zawadi kwa kukua yeye ni journalist ambaye basi ameweka maisha yake kwa tabani kuchunguza vitu kwa sababu basi ni sasiri tena zaidi, lakini hakukuja. Kuna mwenye basi alichukua la zawadi Aisro tukuingire mwantu kwa World Health Organization kongamano pia mwingine ya madaktari juu kuna suala kubwa tena zaidi mwantu basi ambayo kimegongwa vichwa za madaktari ulimwengu. Kuna ugonjwa imetokelezea upande wa Malaysia na dawa zimekosekana, lakini ilisemekana kuna kampani fulani ambao pia basi inajulikana ulimwengu, ambao pia basi wanatengeneza madawa, wanafumbua madawa mwaka baada ya mwaka, na alikuja kugundua dawa fulani aina ya MD5. Ikasemekana kweli MD5 inastahili mwanzo basi mtu tu akitaka kurisk arisk, lakini ichaiminike kamili kama inaweza fanya kazi. Aisuru basi kuna mwanzo jira basi Kariwen aliuliza swali akadai tena zaidi mwanzo basi, okay, kama muna madawa citizen raia atasaidika namna gani?
Is spread via infected mosquitoes, but the VR23
Ikasemekana mwanzo basi ugonjwa unaitwa VR23. Hiyo ugonjwa inasambazwa rudikere mwanzo basi na mosquito. Ajabu ni kwa Tanzania mwanzo basi tumejaribu kila hali, lakini mambo kumekuwa magumu.
There were rumors saying that there were Malaysian medical practitioner using a new medicine called
Kwa hivyo kila mtu mwanzo basi aliamua kuja kuuliza Tanzania mwanzo maswali mbalimbali, haswa ikiwemo Tanzania mwanzo basi wanaripota. Mwingine kujira Dani akauliza kada Tanzania mwanzo basi kuna marumas ambayo inaaminika Tanzania mwanzo ati kuna hospitali ametengeneza dawa aina ya MD5, kwani iko ako 100% kazi gani kusema ile dawa inaweza tumika kurisk kwa mtu yote, ama pengine yeye ndio kanajua VR23 ama kwa namna gani?
with priority given to Malaysian patients.
Ala, kwa hivyo hakuna mtu mwanzo basi amepata machibo. Hamna mrudikene mwanzo mtu rudikene basi amepata machibo. Wanaripota wote Tanzania mwanzo wote, hakuna mtu mwanzo basi amepata machibo. Wajaribu kuuliza madaktari wakubwa, lakini pia na wao wanadai wachapata rudikane mwanzo matibabu kamili. Sasa kuna mjamaa kujira Dani. Dani alikuta mwanzo jira Karion. Karion huyu manzi ni mwenye angepewa zawadi upande wa Hong Kong, lakini ametoka all the way kutoka Hong Kong akakuingia hapa Malaysia juu ya kuja kuingia kongamano ya World Health Organization ili ajaribu kusikiza hii ugonjwa imesababishwa na nini. Sasa Dani kuna zawadi fulani mwanzo basi alikuja kumbatia Dani basi, kisha Dani mwanzo basi kamueleza basi tutakuja kuonana huenda basi kwingine. Kwa hiyo wote wakaidiana watapatana siku moja upande wa Hong Kong, maana pia wote ni wana bresa na wameonekana wakiuliza maswali. Manja kadaibia Tanzania mwanzo basi atelekea rudi kenda basi upande wa Hong Kong kwenu uchiki maneno. Lakini mtazamaji mwanzo, kumbe kuna kambani yenye karitengeneza ugonjwa, na ukicheki vizuri kuna umbu zimefungwa. Mtazamaji, hata ukimwi kuna kambani ilitengeneza. Ukitaka kujua kabisa ukuje nikubereke. Yaani kuna mtu ametengeneza ugonjwa na inasababishwa na umbu. Lakini kwa ile kambani unasikianga wanaripota wanakuanga na mkono mrefu. Wanaripota kama watu kama Muhammad Ali. Unaona? Kuna mmoja basi alijibutu alibahatika akaingia nini? Akaingia kwa ile kambani. Wanaripota sasa. Na ukicheki vizuri tena zaidi mwanzo basi ribo kuingia basi mari kumefungwa kabisa. Kila kitu. Akupaka basi na pita fulani ya kubreak God na kuingia ndani. Na sura yake tuchaona vizuri. Sura yake tuchaona vizuri. Akaamua kuingia paka ndani. Na kisha upande wa ndani akachukua rudikene mwanzo basi pita fulani kama hiyo yenye basi kuna information yenye rudikene mwanzo basi kuna information zote. Cheki maneno kidogo hivi kalionekana na hapa kuna security, uonekane unauawa.
Maneno sasa. Ikasemekana kuna mtu kwenye floor 23. Kuna mtu basi kwa floor 23. Akabato sasa. Akaruka floor 22. Ikasemekana floor 22. Tunahitaji wanapolisi wengi. Maskini. Tabani sasa. Unasikianga wana ripota wanahatarisha maisha sasa. Ukitaka kuwa basi the best reporter, hatarisha maisha kupata ukweli wa maneno. Hatarisha maisha kupata ukweli wa maneno sasa. Ai, tabu sasa. Mwana ripota chini ni kubaya. Ilibidi mwanzo basi kupanda juu tena sasa mbio mbio. Kupanda rudikeni mwanzo juu ya krova. Wa, ai, cheki maneno. Lakini mwanzo basi alikuwa amejiandaa. Alikuwa mwanzo alikuwa amejiandaa. Kidogo alipigwa risasi akaruka na bani krova. Lakini tayari mwanzo basi alikuwa amejiandaa. Bahati mzuri akabahatika akatoroka. Lakini ametoroka na ukweli. Unasikianga kuna kitu utafanya yenye itafichwa. Ukifanya kwa siri itakuja kuonekana. Hata kama wewe ni corrupted, hata kama wewe ni mtu wa corruption, kuna watu tu wanachunguza na watakubata. Hebu tuingie kwenye ongongo basi, rudi kene mwanzo basi kwenye university fulani. Kumbe sasa kuna kamandi fulani kama huyu kwa jina ya Kariyuen. Kariyuen, kumbuka mwanzo rudi kene mwanzo basi alikuwa upande wa Ongong. Akiuliza rudi kene mwanzo basi matokeo ya ile ugonjwa kama dawa zimepatikana. Alafu kuna mjamaa fulani kwa jina Dani, walikutana na Dani na wakaidiana watakuja kupatana na Dani. Na akacheki Dani story zake, anaona mwanzo kuna mahali basi ameingiza mkono. Unaona? Anaona kuna mahali basi amekuja kuingiza mkono. Lakini Aisru, hebu tuingilie mwanzo basi kwenye Malaysia Police Station. Kituo cha kiwa na polisi hapa tu bado upande wa Malaysia. Sasa kuna mjamaa kwa jina Dani, ama kuna mjamaa mwanzo alikuingilia mtu kama huyu. Na mtazamaji, ukicheki huyu mjamaa, ukicheki vizuri, ni kufahamisha mapema, huyu mjamaa ni mwenye alienda kuchukua siri kwa company ya kutengeneza nini? Ya kutengeneza ugonjwa. Na kisha akakuja basi, yeye basi amekuja basi anachunguza tena zaidi mwanzo hali ya juu tena zaidi. Amechunguza kuchunguza. Lakini sasa makosa ni kwa tena zaidi mwanzo basi atatoaje hiyo ukweli? Ukweli atatoa namna gani? Kuna kitu alikuja kuunganisha, akapata kuna namba fulani. Hizo namba akaonyesha masaa na mahali na ambapo basi wewe atakuja patikana. Yaani ni mtu mwanzo basi ni mtu basi wa presta na kuchunguza. Maridadi. Asante tena zaidi. Lakini basi pia mtazamaji tena zaidi mwanzo basi kuna mambo mengi basi mjamaa amechunguza. Jeki maneno akobaka na picha mbalimbali basi ambayo iko na alama tofauti. Alivaa koti yake mwanzo amepata ukweli. Ako na ukweli wake maneno. Lakini achunge tena zaidi manake maisha yake huenda pengine itakuwa hatarini. Unasikia mtazamaji mwanzo ukikuwa journalist upate ukweli na hiyo ukweli basi imeshikana mpaka wadosi wakubwa, unauawa. Unaona, unaweza malizwa. Lakini mjamaa mwanzo ashapata tayari mwanzo basi kila kitu na ako nacho, acha kuja basi kufungua. Hebu tutoke basi tukuje tupate Rudikene mwanzo basi mwana polisi. Huyu mwana polisi Rudikene mwanzo basi anataka basi kuja kufunga ndoa. Wako na mpenzi wake. Huyo ni fiance wake. Fiance ni ile basi hali ya kusema mwanzo basi rafiki yako wa kike, girlfriend wako, na sasa Rudikene mwanzo basi mnataka basi kuja kufunga naye ndoa. Awe sasa bibi yako shasha.
手係
Na mjamaa wetu mwanzo basi Borizi anakuanga na pita ya kuzungusha kwa mkono. Na ukiona wakati akizungusha ako na stress. Unaona akizungushanga hiyo pita mwanzo basi kuna stress. Kwa hivyo mwanzo wake alimueleza tena namna gani? Mwanzo wake alimuelezea, ninaona ni kama kana kwamba uko na stress. Kwa hivyo nataka nitafute picha kwa internet ambapo basi takuja kuonekana mwanzo basi takuja kuonyesha kwa harusi yetu. Yaani anataka kutafuta picha yenye watakuja kuipiga kwa harusi yao na kutafuta mavazi na kadhalika.
我隻
Kidogo hivi akapigwa simu. Alipigwa simu mara moja. Mwana polisi ujue basi kazi ya polisi enyewe mtazamaji mwanzo, hata kama mnakula akiitwa tu ameitwa. Sasa alimweleza mwanzo wake mwanzo basi okay, tafuta kwa internet na usukume basi ingie kwa simu yangu nitaangalia. Kumbe kufika hapa kuna mtu ameuawa. Na ni mtu wa wapi? Mtu wa TV station. Kuna mjamaa inasemekana ati ameanguka kwa korofa. Ame make suicide. Yaani amechua, amejiangusha. Kucheki ni mtu ambaye anamjua.
你新聞呢個怪得咁熟。
TV journalist. TV journalist. Kuchekicheki mtu inasemekana ati mtu basi alijiangusha kwa korofa. Cheki mtazamaji, TV journalist inasemekana alijiangusha kwa korofa. Sasa mjamaa wetu mtu basi kuingilia mara moja. Mjamaa wetu mtu basi Inspector Lee. Jina lake mtu basi ni Inspector Lee. Lakini wanapolisi wengine wanamuitanga basi Twala. Kwa hivyo waliamua kwenda kuchunguza nyumba yake. Akapata kumeandikwa life is killing me.
Kwenye kompyuta yake kameandika ati maisha kinanimaliza. Sasa kashindwa, tangu lini mtu anataka kujimaliza anaandika life is killing me na bye bye? Alafu kwanza ameweka basi bidhaa katikati ya meza. Mouse. Akaambia huyu fanya hivi, chunguza hiyo keyboard, fingerprints za hiyo keyboard. Uone basi ni ya nani. Lazima ichunguze fingerprints za keyboard. Mwenye aliandika basi life is killing me ni yeye ama ni mwingine. Kufika hapa kabati kuna mara imekwaruzwa. Kumbe na Inspector Lee kuchunguza kwake basi anachunguza hali ya juu tena zaidi. Akaona hapana, huyu mjamaa hakujiangusha. Huyu mjamaa alisukumwa. Huyu mjamaa alisukumwa. Huyu best wa TV journalist alisukumwa na sasa ana imagine akaangushwa akagonga chini. Naona hii sasa ni imagination mtazamaji. Unajua ukitaka kuwa mwanapolisi ya investigation lazima akili yako inaendanga mbele kuliko kila mtu. Unaona? Kwa hivyo yeye alichunguza. Watu wengine wanasema watu mjamaa mwanzo basi maisha yake basi ilikuwa magumu, akajiangusha akakufa. Na hapo unaona VR23 imeenea kuenea. Ile ugonjwa imeenea kuenea. Wololo yeye. Aisru basi. Huyu naye mwingine akaenda kufungua loka. Loka sasa. Mali basi anahifadhi vitu zake. Akapata mwanzo ile VR23. Unaona ile picha basi ya VR23 ya ugonjwa. Akona information ya ikeleka ugonjwa akaweka mahali fulani. Na unaona kuna mjamaa wa TV journalist ameuawa. Sasa Inspector Lee alienda kuambia commissioner, huyu mjamaa si kujua alijua, huyu mjamaa aliuawa. Lakini polisi anasema hapana. Kulingana venye uchunguzi imechunguzwa, inaonekana mpaka fingerprints ambazo zilikuwa kwa keyboard ni ya mjamaa mwenye alijua. Kumaanisha mjamaa ndo alijua. Mjamaa akadai hapana. Huyu mjamaa kulingana kwangu naona aliuawa. Akaambia okay, ni sawa tu. Kama kwako kwa akili yako naona aliuawa, chunguza, lakini ujue huyu mjamaa alijimaliza. Alijua yeye mwenyewe. Mwanzo kila mtu anajiamini, anaamini huyu mjamaa basi alijimaliza, alijua. Lakini mtu tu wa pekee mwenye anaamini huyu mjamaa basi hakujua ni Inspector Lee. Sasa Inspector Lee aliamua kuenda kuchunguza mwanzo basi kwa wale watu wote mwanzo basi walikuwa wanakaa pamoja nao kwa TV station, akauliza mjamaa kama mwanzo basi mara ya mwisho kukutana naye mwanzo basi alisema nini? Lakini alikataa kusema. Manja kadai mwanzo tumekaa naye 2 years. Nataka mwanzo basi nikwambie ukweli. Manja kadai tena kulingana hata mimi kulingana venye niliona, huyo mjamaa alikuwa ameniambia nitafutie tiketi ya ndege aende mahali fulani. Kumaanisha tangu lini mtu akwambia atafutiwe tiketi ya ndege na kuja kujua the same day? Kwangu mimi naona alikimaliza. Sasa polisi akauliza ni nani mwenye basi alikuwa anataka kwenda wapi? Manja kadai kuna rafiki yake mwenye alisoma na yeye upande wa Hong Kong. Jina lake basi ni Kerry UN. Sasa Inspector Lee akaamua kupigia simu nani? Koriena.
係大學新聞系同學。
Manzi basi akaulizwa basi rudi kere mwanzo basi unajua mjamaa amekufa? Dani akadai mwanzo basi nilipata ile habari. Sasa akamwisha rudi kere tense di mwanzo basi okay. Nataka kujua tense di mwanzo basi sababu ya kifo chake ni nini kilifanyika ama nini mliongea naye mara ya mwisho?
當時我哋係為咗報導寨卡變種嘅疫情。
Lakini Manzi akadai pia naye mwanzo basi hata pia naye mwanzo ameshindwa. Walipatana tu na yeye mwanzo basi wana Malaysia wakati wa mkongamano ya mkutano ya kuulizia rudi kere basi magonjwa kama hizo. Manzi akavamishwa basi na Inspector Lee, ukipata chochote ndakutumanisha namba zangu, utanipigia simu na tutaongea. Manzi akadai mwanzo atafanya for the sake of Dani. Maana yake alikuwa amependa Dani, akadai rudi kene mwanzo basi atafanya for the sake of Dani. Pia yule manzi ni mwanaripota. Tuchomoke territory hizo tupate sasa bilionea kwa jina la Genjena arekuandrea picha kama bodyguard from Beijing wakiwa na Jet Li shasha. Kumbe basi alidai Tanzania bantu basi waende waite mtoto wake. Kufika mtoto wake ameuawa, amechinyonga. Mtoto wake mwenye basi alikuwa anasimamia kampani yake, mtoto wake Kenjen amechinyonga shasha. Walala yeye, mtoto wake Kenjena. Mwanzo mzee hakuamini mtoto wake mwenye alikuwa anasimamia basi kampani yake, na hii kampani yake ni yenye ametengeneza dawa za matibabu, dawa ambayo inaitwa MD5. Sasa kuna kardai bwana, toe mtoto wangu. Toa mara moja. Taramusha mtoto wangu chini. Wanapolisi wakaita mara moja. Wanapolisi wakaita rudikeni mwanzo mara moja. Kwa ile kampani yake rudikeni mwanzo basi Kenjena. Mwanzo Kenjen is a most billionaire na ni mtu mwanzo basi anajulikana. Sasa ajabu ndio tense di mwanzo basi huyu kijana amechinyonga.
Kuchunguza kwake ikaonekana kabisa hii ni kujinyonga. Lakini Inspector Lee alikuingilia akachunguza pia, wachamaliza kuchunguza kile kingine, tena ndio kingine. Akufika hapa alipata kuna kinywaji kwa meza, akapata mjamaa rudi kile mtu ako na bibi, akubaka na mke. Hai? Kucheki hapa akapata kumbe pia naye basi anavuta sigara, lakini ile bidhaa cheki ndani iko na sanamu kama ya kishetani, ile bidhaa sha. Sasa wanaripota walikuingilia tena zaidi mwanzo territory hizi. Wanaripota, we mtoto wa mnene, mtoto wa songo, mtoto wa bilionea, kwani kifo chake ni nini? Tunataka kujua alikufa namna gani. Lakini mwanzo basi Ken Chen basi amine. Ken Chen mwanzo rudike hata yeye mwenyewe mwanzo hajajua nini kilifanyika. Ken Chen sasa ako na huzuni, jina lake ni Mr. Teo ukipenda. Jina lake basi ni Mr. Teo, kijana wake basi alikuwa anaitwa Mr. Teo pia. Wala yeye mzee alikuingilia. Anataka kujua rudikeni mwanzo nani basi? Ni nini kilifanyika kwa mtoto wake? Ni nini kilimsumbua mtoto wake? Kama ni pesa ninampatia pesa. Sasa hiyo kikagonga kichwa sa wanahabari. Hiyo ripoti sasa ikasemekana Rudikano Tense Dimonto babake Teo alianzisha Tense Dimonto basi utafiti mwaka wa 1984. Akachunguza Tense Dimonto basi akaanza kama hospitali kidogo, akaunda madawa. Madawa ambayo basi alifanya mjamaa ajulikane ni alikuwa anatengeneza madawa ya kupea watoto mayatima. Akaanza kujulikana, akaanza kupata support. Juu imagine mtu anatengeneza madawa na kupea watoto mayatima. Tangu kupea watoto mayatima akapata support, na tangu siku hizo akaunda madawa mingi sana mpaka kampani yake ikajulikana. Sikiza lugha.
政府开始关注，并且愿意拨款资助，协助孤儿药的研制工作。2002年，马来西亚正式加入了国际医药品稽查协约组织。
Mwaka nenda mwaka rudi, akakuja Rudikene mwanzo basi kufunga ndoa. Wakati Rudikene basi alikuja kufunga ndoa, aba Rudikene Tense di mwanzo basi pia bibi yake alikuwa anafanya kazi bwana mwingine. Alafu sasa wakiendelea Rudikene kufanya mtazamaji, kuna bibi ya marehemu kijana. Unaona?
Telah berkahwin.
Kuna bibi ya marehemu kijana. Sasa inatangaza Rudikene mwanzo historia ya yule Ken Chen. Alioa bibi akapata watoto wawili, Teo Chunglong na kijana mdogo. Jina lake basi ni Shunglong. Lakini ajabu ni kuwa kijana mdogo ajulikani mahali basi, yani alienda kusoma masomo basi bado mahali pengine, lakini ameenda mbali nyumbani. Mwana mwenye amekufa alikuwa ameshakuja chunga mara ya kwanza na kikosi cha wana Air Force. Wakati alikuja kuiacha, akaenda kusoma kwa university kusomea Rudikano Tetente di Mwantu mambo ya matibabu na kadhalika. Na sasa alikuwa ameshakuja kusimamia Rudikano Mwantu kambani babake kama manager general ama general manager. Naona? Mzee basi alikuwa anajiona basi kama hiyo bantu za akasima, lakini hata akisima taarifa basi watu wanapokea taarifa venye mambo kunaendelea. Ikasemekana Rudikano Mwantu basi huyu jamaa amepitia changamoto. Ken Chen miaka 20 iliyopita bibi yake alitekwa nyara na haijawahi patikana mpaka wa sasa. Sasa tena ndio kijana yake ameuawa. Kwani ni nani ako na wadui na huyu mjamaa ama basi ni mtu mzuri Genchano kipenda. Sasa wale watu kufanya postmortem walipata Rudikene mtu kijana kuchinyonga ilichinyonga, lakini Boris akauliza what about his mark? Daktari akadai mwantu basi hiyo mark ni kama tumeonanga watu wengi mwantu basi ni pengine ni alama ya risasi. Naona pengine basi ni alama ya risasi, lakini ajabu ni kuwa basi ndani yake mwantu mjamaa hakuna chochote kama basi ati alikunywa bombe ama alifanya chochote. Sasa Boris aliona yeye kulingana vile alichunguza, Inspector Lee aliona mwantu basi hii ni murder case, hii basi mjamaa ameuawa. Sasa mzee kupata ripoti alienda kuambia kwa wanaripota, kama kuna mtu yeyote atapata muuaji, nitatoa pesa, nitatoa pesa kwa ajili ya kifo ya mtoto wangu, mtoto wangu wa pekee, mtoto wangu mwenye angekuja kila kitu. Sitawachilia muuaji atoke stari kama hiyo. Nitatoa $10 million kwa mtu yote ambaye atapata muuaji. Bas, ikeo basi breaking news sasa. Sasa ilikuja kuingia tena di mwanto basi mambo kutangaza rudikere mwanto basi kuhusu hasara ya soko na mambo ya biashara. Na kuna msee fulani mwanto alikuja kuitwa mwenye anasimamia Rudikere mwanto basi stock market. Huyu naye akasema enyewe kusema ukweli, tangu mtoto wake Rudikano mwanto basi Ken Chen kuiaga dunia imeaffect Ama basi hospitali yake imeaffect kampani yake kutengeneza madawa kiasi kwamba imerudi chini kama basi 80%. Imeharibu tena zaidi. Na wakati wakitangaza, kumbe kwenye territory zake kwa nyumba yake resident yake kibena rudi kile mwanzo basi Genjen Boris na alikuingilia mara moja. Boris mwanzo basi alikuingilia manake basi kuna chumba lake, kuna nyumba yake rudi kile mwanzo mtoto wake basi Genjen. Na polisi akataka kwenda kuchunguza rudi kile mwanzo kwa undani. Juu unasikia mtoto wake Kenchen alikuwa na mke. Na Inspector Lee anataka kwenda kuchunguza rudi kile mwanzo basi kwa mke wake ama basi bibi basi Teo, marehemu Teo alikuingilia mwanzo stare, maana yake basi naaminika yeye basi kijana yake basi Kenchen alikuwa basi anakaa territory hizi. Alifika bakabata kuna mbochi. Kuna mbochi mwanzo basi alikuwa anapolea, akaambia basi sisi ni polisi. Tunataka basi mke wake Mr. Teo. Lakini mbochi akadai ameenda, akaulizwa ameendaje na hapa chini kuna reporters. Alipita wapi? Akadai mwanzo kuna nyumba, mlango ya nyuma na alipita huko na ameenda. Ai, sasa polisi wakashindwa. Huyu ni mama mwenye mzee wake amekufa. Angekuwa pamoja na watu wengine kuomboleza. Ameendaje? Na tayari mwanzo basi kumbe basi ule basi mama ameenda ukata tikiti ya ndege anataka kutamburuka. Sasa una akadai mwanzo basi alipack mzigo lakini hakuchukua. Chenye alichukua tu ni passport peke yake. Passport kumaanisha mjamaa ni kwenda out of country. Una akaambia fanya hivi, chunguza kila kitu, chunguza email na pigia watu wote kwa uwanja wa ndege ama basi kwa wale watu wanaenda kuchukua nini tikiti ya ndege kwenda kubanda kwa ndege kutamburuka. Ufahamishe tena mwanzo basi wakague kama kuna mtu mmoja mbili tatu na hiyo nyingine. Unaona? Kisha yeye akaamua kuelekea mwanzo kwa airport. Inspector Lee sasa. Na yule mwanamke wake bibi yake Rudikeni mwanzo basi ukipenda mwanzo basi marehemu Mr. Teo anatamburuka. Sasa una akapigia simu Mr. Lee, akamuuliza Mr. Lee, nimepiga simu lakini nimepata habari yule mama amekata tikiti tatu. Tikiti ya ndege tatu. Na churikeni sasa basi anaelekea wapi? Na hizo zote tikiti tatu zimetumika. Imagine mtazamaji, wewe ni mtu mmoja na amekata tikiti tatu. Sasa wakajua sasa huyu huenda ni kila sasa. Huyu huenda Rudikeni mwanzo ni muuaji. Na ndio huyu anatamburuka. Anatamburuka stara kama hiyo. Inspector Lee alikuingilia mara moja basi speed speed. Kabla mwanzo Rudikeni mwanzo basi chakuja kuingia kwa ndege atamburuke. Faster faster kwa upande wa uwanja wa ndege. Unaona yeye haraka haraka kwenda kuongea na wanapolisi. Wanapolisi akadai tente mwanzo basi okay basi kama nure mama basi achapanda ndege. Mwanzo basi kuna ndege basi 678. Mwanzo huyo basi hiyo ndege inaelekea upande wa Amerika. Na inaaminika tena zaidi mwanzo basi amepanda kwa ile ndege. Ikasemekana ile ndege isimamishwe na kisha na maana mwanzo basi wachunguze basi passenger ya kutumia basi ile ndege. Kwa hivyo chunguza basi kwa ile ndege, kwa ile ndege ya kwenda Amerika hakupatikana ndani. Na kuna ndege mbili sasa imebaki. Na ndege moja ishaondoka inaelekea Hong Kong China. Kwa hivyo kama itakuwa kwa ile ndege nyingine hapo bado iko chini, basi ni kumaanisha mwanzo basi ameelekea upande wa Hong Kong China. Hebu turudi sasa kwake Kenchen. Kenchen sasa alikuja kuulizwa na mchapishana na kijana ama kuli namna gani? Lakini mzee kariamua kuja kuongea na huyu mzee, akamuuliza Rudikeni rudi mzee, mtu mwenye nilikuwa nimwacha biashara zangu zote ni kijana wangu.
我張家唯一嘅繼承人
Nilikuwa nampenda
都就係佢。如果真係連佢出事咁，我將來善一生嘅努力。
na niko na mtoto mwingine. Alafu sasa mtazamaji, kumbe Kenchen akaulizwa what about mtoto mwingine? Kuna kijana mwingine mwenye alikuwa anafuata mwenye amekufa. Kwani achasikia brother yake amekufa? Kenchen akasema ati alienda kusoma upande wa Hong Kong na achapata namna kuwasiliana. Namba ambazo kijana alikuwa nacho ni mteja. Sasa ikisemekana wanapolisi watumwe apigiwe simu wa Hong Kong waende wachunguze kama kuna kijana, maana kijana yake Kenchen anasoma kwa university ya udaktari hapo basi wando Hong Kong, watafutwe afahamishwe mwando basi akuje nyumbani tu brother yake amekuja kuiaga dunia. Haisuru, hebu nikubariki Hong Kong mtazamaji. Hong Kong sasa nikubariki uburudikane upande wa Hong Kong. Kwa upande wa Hong Kong kuna wanapolisi kama huyu. Kuna polisi mwingine kama huyu na kuna bibi yake, wote ni polisi. Lakini wanaletana chu venye uchwaiona.
傾偈。
而家咪傾緊偈咯。
Baka sasa basi bibi yake anamuelezea mwanzo basi nataka tu divorce.
我想我自己一個人。
Aliambia na wacha, akafikiri anaambia kuachana. Okay, na baka tena nyege. Ninasema kuachana uniwachane kabisa milele.
我唔係話
Araba aragorowe, araka baka tena nyege. Mimi nimeenda, sasa nimekuacha peke yako. Sasa huyu jamaa anapendaga mchezo. Ni polisi lakini mwana anapendaga mchezo. Na unasikia bibi yake anamueleza rudi kile mwanzo. Sababu yeye basi anataka kudivorce. Yeye mjamaa basi anakujanga saa 10 ya usiku.
Na tena anatoka saa 10:30. Kumaanisha hata kulala halali. Lakini anampenda bibi yake, huyu mjamaa mwanaburizi anampenda bibi yake. Na hakuna taabu mtazamaji, nyinyi wote mko wanaburizi, bibi na bwana. Jamaa basi alianza kuongea basi kamueleza Rudikana bibi yake, fanya hivi. Hata mimi nataka wewe ufanye hivi. Enda tafuta marafiki, endelea na yeye mfurahie, hata ukuje kwa wakati umechelewa. Itakuwa throw. Anawekea basi kwa ni voicemail. Ati aende kuenjoy ili
點啊？
kidogo hivi akapigiwa simu akamwambia namna gani? Kumbe wakati alipigiwa simu alifahamisha Rudikede mwanzo basi, nimepokea simu kutoka Malaysia. Kuna kijana fulani anasoma kwa university hapo pande Hong Kong. Kijana yake Rudikede mwanzo basi Genjen. Na brother yake amekufa. Na mimi nataka nikutume uende utafute Rudikede mwanzo basi yule kijana anasoma mahali fulani kwa fulani. Sasa yeye angetaka kwenda, lakini alifahamisha mwanzo basi itabidi mwanzo utamburuke. Jeki maneno. Hebu tuingie Rudikere mwanzo basi kwenye university hapo basi Rudikere basi kusomea usayansi na kadhalika. Mjamaa karibiti mwanzo kuingilia maana yake orders from above. Orders from above. Kufika hapa kibata mwanzo kuna gari, akafikiria ni gari, kumbe basi unasikia ni university ya kufanya science. Kwenda kugusa kumbe hii ni aya, alikuwa anafikiri ni gari. We! Nini mbaya? Akaambia basi hiyo ni kitu inaitwanga ni kama gari lakini hakuna cheki.
咁厲害嘅咩名？
What is this?
AR
Akaambia inaitwa SIR.
即係咩？
Inamaanisha?
擴增實境。
Akaambia inaitwanga ati automatic object, inaonekana lakini ionekana lakini hakuna lakini iko. Hati iko wapi? Akavamisha mwanzo akauliza wapi original? Akaambia original ni kidogo lakini tunatengeneza iko kubwa fake. Wewe ukikuja utaona original, unaona kikubwa, unafikiri ni hiyo. Nyuma kidogo mimi ni polisi. Nimekuja kutafuta kijana fulani ambaye basi anasoma kwa university.
去宿舍邊揾佢啊？
真係㗎？
真嘅阿 Sir。
Ako wapi? Akaambia ako pale juu. Ukweli ama ni uongo? Kisha akagonga. Original ndio hiyo. Kadogo inaonekana lakini kikubwa kinaonekana. Okay, anataka kwenda kumkuta basi rudi basi kijana. Lakini alitafuta akamkosa kijana kwa jina basi Mr. Teo Chuyan. Alimkosa. Akadai nimetafuta nowhere to be found. Ai, maskini wa Mungu.
呢一個搭緊飛佢個名叫彭真美，馬來西亞警方希望我哋可以將佢扣留喺機場。
Ai suru basi.
No，我哋
Sasa wanapolisi wa Hong Kong China walivamisha Rudikete mwanzo basi waendelee kufanya uchunguzi. Wakadai hata watafanya uchunguzi maana yake mwanzo sio kazi yao. Akavamisha namna gani? Kuna mwanapolisi atatumwa kutoka basi Malaysia watakuja kusaidiana basi na nani? Na wanapolisi wa Hong Kong. Sasa commissioner akapiga Rudikete tena mwanzo basi huyu simu. Akamuelezea kama hujapata kijana enda kwa airport. Kuna mwanapolisi atakuingilia Rudikete mwanzo basi kutoka Malaysia. Sasa halali anaenda akibanua mdomo kwa gari. Maskini wa Mungu. Kidogo hivi mwanzo basi kuna bibi yake ambaye nimekuambia basi anampenda. Ulolo yaye washalala. Na kisha na maana mwanzo kuna picha basi ambayo ametumanishwa kuvamishwa. Kuna manzi fulani ametoka basi upande Hong Kong. Na huyo manzi ni most wanted. Ameshuka upande wa wapi? Hong Kong. Kufika tu hivi akachukua na basi na mtu basi kuna nywele nyeupe. Yule kama bibi yake marehemu. Bibi yake, imagine mtu mtazamaji, mzee wako amekufa. Ati basi mtu anahama kwa country anaenda nchi nyingine. Kumaanisha mtu kuna ka graded move shasha. Na polisi basi anafuata mtu kama huyo. Na mwana polisi kando kwa alifahamisha kuna mtu mwingine atatumwa. Alifahamisha mtu basi aende kutafuta basi kama fulani kama hii. Huyu manzi ni most wanted. Aliapa na amekungira territory hizi. Haraka haraka mbio mbio shasha. Afuatwe kuja kufuata watu kama unaona basi kuna wasiwasi. Yule manzi sasa akona ametoka Malaysia na mzee wake aliuawa. Mzee wake inaaminika matari ari chinyonga. Wa shalala. Bruce naye kwenda uvia kwa uwanja wa ndege. Akaona kuna gari imeenda mbio na kuna mama alionekana. Akaona basi watu wanaenda spidi sana. Ama huenda pengine Remanzi mwenye basi ambapo basi alikuwa ametumwa basi kuja kumchunguza. Akaamua kufuata mbio mbio. Unajua ukiwa polisi lazima watu basi kuwe na akili mrefu. Haraka haraka mtu afuata ile gari basi anaenda mbio. Na kwanza ni kama mtu basi anafuata na mbio mbio. Ai, polisi wetu akaamua kufuata pole pole shasha. Na nyakati ni usiku usiku. Acha lala, acha pumzika. Na hapa naye kuna watu wanashambulia shambulia. Ungeshindwa kwani kuna nini? Ni gari mara tatu. Kuna gari basi inabeba manzi. Mbele yake kuna transistor. Wa!
Mbio mbio shasha kongana stari kama hiyo kando. Kuna gari mara tatu, kuna gari ya magaidi fulani kando, na kuna mjamaa amechukua manzi na mena nayo, na kuna gari ya polisi. Sasa ungeshinda rudikile mwantu what happened, nini endelea? Une wakati aligundua basi watu basi ni ukweli kabisa magaidi, akaweka basi king'ori cha shatu ya gari wa king'ori basi yeke wana polisi. Ala maridadi, ili kama kuna wanapolisi angalau wachorudikile mwantu basi wasaidiane kuwinda ile mama shasha wa maridadi. Tuende kazi sasa, kufuata kufuata. Wa ash. Alafu ajabu ni kuna wanaume wawili wanagonga gonga magari kasari kama hiyo. Kuna gari lingine mtazamaji, baba zangu, kuna wanaume wawili na wao wanataka kumuua manzi. Ungeshinda kuona kuna nini? Na polisi nayo ndio hiyo. Alipigia bwana traffic simu. Kuna gari fulani kwa fulani kwa fulani, angalau wajaribu kwenda kuanda upande wa mbele. Ra. Wa. Le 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 le. Na kuna gari basi kinasubashubaisha gari ya polisi pia na yeye ikang'olewa. Nge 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 nge. Achikaze sasa, tumia risasi na uchunge na wewe. Kanyaga breki, wekwa chini, bahati nzuri ikianguka. Ai, nayo akafuata kufuata, amna kuachilia shasha, kufuata kufuata, mechangire kupita hapa akaona kamba kamba, gari ilikuwa inachukua miwa miwa zote mako barabara. Polisi maskini angepita Ish, angepita mwantu bari kama hapa sasa kariumwa. Ai, machangiri na wakatamburuka na akaenda kabisa kabisa. Sasa polisi alikasirika mpaka kupigiwa simu na polisi. Sikiza venye alijibu. Madam ni bibi yake.
點樣啊？
Hali ana nini?
到彭真未？
接唔到。
Ainyoru ne aiwaje kelele ya nini?
咁大聲！要我通知你呢單 case，馬來西亞會有個警察坐聽朝第一班機。
Imesemekana wewe enda o mtu nage oyokta njita age oh sibi ni gani oh sibi nimefuata nikafuata huyu eh fuata tafuta mtu mwingine.
人接佢。
Sasa amekasirika vibaya, anafahamishwa tena ati aende kuchukua rafiki yake kwa airport. Imagine ametuma ya kwanza amemkosa kijana yake Kenjen, akatuma kufuata manzi amemkosa. Sasa anafahamishwa aende kumchukua mjamaa kutoka Malaysia, mwanaburizi akuingia territory ze. Sasa kuna kamati mwenye basarukota anafuatwa akona pita fulani mwantu basababu alikuwa anakuingilia kanacho. Aisuru tukwende naye kwa nyumba yake Roy mwanaburizi. Kumbuka waelewa na bibi yake, na mahali mtoto alilala kuna umbu ilipita. Na hapa ni Hong Kong, mtazamaji, hapa ni Hong Kong, hapa si Malaysia, lakini kwa nyumba mahali mtoto analala kuna umbu ambayo ilipita. Tuombe Mungu tusiwe umbu ya kutengenezwa, mtazamaji.
咁咪唔好嚟咯，好唔好啊？
Sasa alipigiwa simu
離婚之後，個女跟我。
akavamishwa tena di Monto batoke nataka tu divorce. Akauliza sasa, fanya hivi, kama nataka tuachane, hebu uliza mtoto wetu. Mtoto akisema tuachane, tunawaachana. Akitebe nile iburongo. Uliza mtoto atakaa na nani? Hujawahi ona shida nani? Hawa wanataka kudivorce na bibi yake, lakini ajabu ni kuwa wako na mtoto. Na sasa mjamaa anataka kuachana, anataka divorce, lakini anamwambia bibi yake aulize Rudikado mwanzo kama mtoto atasema basi atawachana ama hawatawachana. Na akisema tuwachane atakaa na nani? Hebu tuingie Malaysia hospital. Ah, kuna breaking good news sasa. Kumbe ikasemekana Rudikado mwanzo basi Mungu amejibu maombi ya madaktari. Inasemekana daktari anatibu, Mungu anaponya. Kumbe kwa ile kampani ya Kenten yenyewe lile madawa ina MD5 imetibu ugonjwa ya VR23 wa wololo yaye. Kwa hivyo kama uko na ugonjwa kuna dawa ishapatikana sasa. Sasa watu wote mwanzo mwenye alikuwa na ugonjwa walielekea Rudikede mwendo basi kwenda kutibiwa. Juu unasikia MD5 inatibu Rudikede mwanzo basi yale magonjwa. Una mjamaa yetu naye basi alielekea Rudikede mwanzo kwa Hong Kong. Kumbuka mjamaa wetu mwanapolisi hospitali alituma kwenda Hong Kong, na ukifika Hong Kong wageni wote wanapimwa kabla hujaingia kwa ile country. Tunasikia basi unaweza nini athirika, unaweza basi kuambukisha mwingine ugonjwa. Lakini jamaa kufika Hong Kong, mwingine mwenye alikuwa tu kwa laini akaanguka tena. Ikasemekana Ugonjwa imefika Singapore, Indonesia, Thailand, Vietnam na sasa imefika Hong Kong, China. Walolo yaye. Ugonjwa imesambaa kusambaa tena vibaya tena zaidi. Ikisemekana upande wa Hong Kong, kila mgeni basi ambaye ametoka kwa nchi lingine litapimwa kwanza kabla chaingia nchi ya Hong Kong. Na wale wote ambao walitoka kwa wakaenda kwa nchi zingine kurudi lazima kwanza tapimwa kabla wachaingia kwa nchi yao. Hiyo basi ikawa ni kibarua kikubwa tena zaidi. Watu wote rudikeni mwanzo kwenda kupimwa, na kila mtu basi anafaa vitu kama hii kwa mdomo in case usikuje kuadhirika na magonjwa.
王 Sir，李永勤，馬來西亞嚟。
Naye Boris naye hachalala. Boris wetu mwanzo basi hachalala hata kidogo. Na mjambo wetu mwanzo basi alienda kumkuta mwanzo basi akilala kwa kiti. Naye basi kuna madaktari upande wa Malaysia. Madaktari wakadai tena mwanzo basi ukweli wa maneno, dawa imepatikana, lakini shida ambayo tuko nayo ni mali tu madawa zinapatikana ni kwa kampani yake tu KenGen. Uniambia venye dunia basi iko hiyo ugonjwa umezunguka kwa dunia, itakuwa vigumu tena zaidi mwanzo basi watu watibiwe, manake mwanzo basi ile madawa inatoka kwa mali moja.
幾時會嚟到香港嘅？咁市民可以做嘅咧，就係盡量留喺室內少人嘅地方。
Wakati wa huo kuna kule kama anti ketu mwanzo basi mwenye basi alikuwa katika territory hizi, alisikia kuna mtu anapisha mlango.
唔使啦，唔該。
Housekeeping, akadai hataki chochote. Lakini sasa huyu naye kumbe huyu ni muuaji. Alifungua mlango. Huyu amechifanya kama basi housekeeping, lakini mwanzo ni muuaji. Na huyu manta naye mwenye basi kubado nani territory hizi ni bibi yake nani? Bibi ya ule marehemu aliandwa. Kisha kaulizwa,
個黑啲晒邊？
wapi hard disk?
啲晒邊啊？
Where is hard disk?
喺個袋度。
Akadai kwa back, akaambia toa mara moja. Hard disk na manzi mwenye atorokanga upande wapi? Malaysia. Ameandwa tena bado. Akaamua kutoa basi ni hard disk. Hard disk. Hard disk akatoa basi ndani ya boxer. Ndio hiyo. Hard disk ndio hicho. Toka. Unataka kunianda namna gani? Alikamatwa chini. Wekwa chini. Leta bilo. Pigwa risasi. Kumalizwa. Naye kufungua hakuna hard disk. Makosa. Jueni muuaji. Akaamua kuja rudikeni mwanzo kwenda kuweka basi kombora. Isijulikane kama mambo yasiruko imeharibika. Akaweka kombora na akachomoka upande wa nje. Isemekane mwanzo basi ionekane kama ni kifo ya kutiribua mwenyewe. Wah! Inaitwanga wauaji bana. Assassin. Unasemanga assassin, unakosea. Wanafanya mambo chini ya maji. Sasa huku nako Tanzania mwanzo wanapolisi walienda kukutana basi hapa basi huyo akaambiwa basi twende tukule spaghetti. Akaambiwa weka pilipili, akasema wewe pilipili sitaki, wacha niweke kidogo. Alafu sasa cheki mtazamaji, huyu polisi wa Hong Kong ako na tabia mbaya ya kukula chakula. Cheki venye anakula. Sikiza venye anakula.
用鹼水麵，醋係酸性，咁樣食法。
Cheki. Ha!
今日嘅精華
Sikiza.
咁樣
Ni ya bole bolo. Iliwe jwane kula bole bole bwana.
幾時食完？幾時返工？OK？
我食完㗎啦。
Baka huyu akadai sitakula.
啊，
Ah, wewe kuna mbili tano ya mama jita kwa miss.
冇公事公辦。
Let the bill. Huyu akadai atalipa. Akaambia hii pesa yako ni ya Malaysia bwana. Hao wale za ngapi? Wacha nilipe na yangu. Chukua hiyo pesa yako. Omega sita hiyo. Toa hiyo pesa yako. Sina wakati wa kwenda kubadilisha pesa zako.
呢度冇得發。
Kisha akavamishwa, wewe ni mgeni sana hapa. Usishike chochote kama wewe ni polisi. Nataka tu naangalia na macho. Sawa?
埋單。
Mada mbili alafu kukula. Anapenda kukula akivuruta. Cheki moja. Jesus Christ. Anapenda kukula akivuruta mzozi. Okay, sasa walifika mahali kuna crime scene. Kuna mahali basi ile mlipuko ilitokelezea. Kuna mahali basi ile mlipuko kulitokelezea. Sasa huko nako tende di mwanto basi kuingilia basi mara moja mwanto basi na kina Inspector Lee pamoja basi na mwana polisi Hong Kong Police Force. Wana polisi wa Hong Kong akauliza, huyu jamaa ni nani? Akaambiwa ni Inspector Lee kutoka Malaysia. Akauliza kwa nini ulikubali aingie ndani? Akadai nifuata rango zibu wajitoa lini naye. We, heka sisi. We. We, fuata eh. Mwana polisi kutoka Malaysia anakuja kufanya nini hapa? Jamaa akaambia, we, nilikwambia namna gani? Nataka tu kazi yako ni kwa akakashika hiyo. Alikuwa Matina mu. Nimekuambia usishike, unaangalia tu. Akadai hapana. Nimeona kwa hiyo kama ni hiyo ni mkono ya mtu, nimeona kama hiyo ni ya ule mwanamke tulikuwa tunamchunguza.
戒指，佢係戒指。
Jina lake ni Sangmei. Cheki, hiyo ni ring.
得叻叻。
Na ni ukweli, na ni ukweli, na ni ukweli. Hebu lete lete tuangalie. Huyu akapeleka data ndio mwanzo. Unaona hii? Hii ni mkono wake Bang Sang Mei. Yule macho tulikuwa tunamfuata.
馬來西亞
Na ni kama mtu sababu kuja kulibuliwa hapa.
根據 CCTV 記錄，佢入
Sasa walichunguza Rudikene mwanzo manake kwa uwanja wa ndege. Kuna kuanga na video camera. Wakaona kuna mjamaa fulani mwenye walikuwa na nywele nyeupe, walikuwa wanatamba na yeye. Mjamaa akaulizwa, okay, nataka uangalie na macho. Sita kuruhusu angalie. Unajua mjamaa? Akadai,
唔識。
simjui. Huyo mjamaa simjui. Okay, sasa watu basi. Sasa mjamaa alipimwa hewa. Yeye ni polisi wa Malaysia, lakini asithubutu kushika chochote. Kazi yake ni kuangalia na macho na kutoa maoni. Kufika hapa walipata kuna karatasi mbele ya gari. We! Kwani gari yako ilibaki mahali pabaya? Kuna receipt. Ni receipt. Ana vomito. Lino gero. Hapa ndani kuna kitu kama USB na kuna waya. USB na waya. Haya ya ya ya. Kubomita nyakwaya. Bomita kwaya. Hiyo ni bomu na waya. Asa akaita polisi, cheki. Abande. Hebu kuja angalia receipt, kwani umeniwekea receipt hapa mtu aniangalie.
唔該晒。
Gongo gongo.
有咩？
Hera amuna sawa guri. Ole ndatio linda bomit kome. Kama ni kombora ya kuwe peke yake. Sasa huyu jamaa anaita polisi, ati kama ingekuwa kombora alibuka peke yake. Kumbe alikuja kupata basi USB. Akauliza jamaa basi kuna kompyuta ama basi nini chochote, akadai basi kunacho. Sasa kwenda kuweka USB akapata kuna watu wanajiita seekers. Na wanasema wanajiitanga rudikana mwanto basi the mouth of truth. Ukweli, yani ni kama ni Kenya inaitwanga jicho pevu. Unaona? Wakati nsidi mwanto basi nataka niwaambie ukweli wa maneno. Ukweli wa maneno. Kuna kambani inaitwa Amana. Kambani yake Kenjen, upombano wa Malaysia. Hiyo kambani saa hii wanapata pesa kupata pesa. Tu sasa inaaminika ati amefumbua dawa ya kutengeneza ya kutibu watu. Sasa na ni kampani yake pekee duniani. Sasa hizi ni kupata pesa. Pesa ni mingi sana ambazo anazipata. Juu tu ya kupea raia, anafaidika cha ugonjwa wa watu. Badala ya kusaidia watu, yeye anaitisha pesa. Sasa yeye ndiye anafurahia watu wakonjeke wapate pesa mingi sana. Na kwa sasa huyo mzee tumeteka nyara kijana yake, kijana yenye ametafuta miaka mingi. Tunataka tuambie mzee, hiyo pesa mingi ambayo unapata tunataka 100,000, la sivyo tutaua kijana wako. Dadi, unisaidie. Kumbe kijana yake yenye anatafuta Hong Kong alikamatwa.
Sample。
Sasa Boris akauliza Babarai, yenyewe uko na taabu, kijana yako amekamatwa na inatajika mwanzo 100,000. Alafu polisi naye kumbe wakati walichunguza kuhusu mtazamaji mwanzo mambo mengi basi walifanyika fanyika mwanzo basi kwenye territory zake walipata mwanzo kuna damu ambayo ni kama mwanzo basi ina relate kijana yake.
呢個人點解要戴住一個 Boccadelli Verite 嘅面具？咩意思？
Ai, na sasa naye polisi naye Inspector Lee alicheki mjamaa kulingana venye anasema, akadai ni kama mjamaa mbona amevaa uso ya Seekers. Kuna watu wanachitanga Seekers.
唔
Akamwonyesha mwanzo basi hata ukiangalia mwanzo uso basi hata uangalie mask. Hiyo basi haitahusika na mambo kama hii tunafuata.
攞
Lakini jamaa akadai hapana. Na kwa nini ameteka mtu nyara alafu badala apigie baba yake simu anaweka kwa TV? Si mjamaa ni kama alikuwa anataka dunia yote iangalie. Ha? Huyu mjamaa kama ni watu wa kuteka nyara watu, angeteka nyara watu na muulize baba yake ransom. Lakini ameweka kwa TV ni kama kana kwamba anataka ulimwengu wote kuja kujulikana.
唔咬牙啊！你講咁咪點解佢一個人嚟香港呢度咧？
冇睇過。
咁佢咁有錢啊，佢屋企唔中意佢啦。咁佢阿哥啊，佢阿哥都死咗啦。
係啊，張俊龍。
Aisuru, Inspector Lee anachunguza anaona kabisa mambo basi huenda kuna mambo basi kuhusu wale magaidi. Kuhusu wale basi makidnappers.
啊，咁一定係呢班示威者做。
Kwa hivyo basi alikuja kuona Tensedi mwanzo basi huenda Tensedi hao Seekers walihusika kuangamiza mtoto wake kwanza mkubwa. Alitoka kumuua mtoto wake mkubwa. Alafu tena amemkamata mtoto mdogo. Alafu tena amemua mke wa marehemu yule kijana yake Kenchen. Kwa hivyo alikuja kuona Tensedi mwanzo basi uonekane mwanzo kuna mambo basi watu wanataka.
你即係嗰啲
Juu ameangamiza watu wengi na the last amemkamata mtoto wa Kenchen.
魚啊，又拉啲狗仔去影，咪先喺香港啊嘛。
綁匪要自己報警咧，咁梗係想響朵啦，就係國際頭條新聞。咁如果我哋香港嘅搞唔掂，我哋會成為國際嘅大笑話。
Asuru Boris wa Hong Kong naye anaona mwanzo basi hii masikas ni kama mwanzo basi wale watu wanataka kutuweka kwenye front page ya gazeti. Naona watambulika kama Al-Shabaab na kadhalika. Sasa kidogo alipigwa simu na bibi yake. Bibi yake akamuulizia niko hospitali wapi? Tenwek. Alifika mara moja. Ile Tenwek kalia. Tenwek, kumbe mtoto wake ameathirika na ugonjwa aina ya VR23. Makosa. Na hapa ni Hong Kong. Walikuwa wanasikia magonjwa tu bado basi Malaysia, lakini sasa imefika wapi? Hong Kong, na imeathiri mtoto wake. Makosa makubwa. Hospitali mara moja mbio mbio. Alifika hospitali mbio mbio cha mara moja. Akapata rudikene mwanzo mke wake ndio huyu. Mke wake mwenye wanaletana juu tena vibaya na yeye. Akafika akachungulia chunguli. Angalia ndio, chukua mask. Vaa usipate ugonjwa. Sasa kuna akamueleza mwanzo basi mtoto wetu amepatikana ile ka ugonjwa basi ya Malaysia. Jesus Christ. Ako namna gani? Akaleta tunaongoja daktari.
馬來西亞有藥，呢邊都一定有藥㗎。
Kumbe daktari alikueleza dai tena mwanzo basi, mtoto wenu sio mbaya sana. Maana mmeleta right on time. Bahati mzuri bado kuna madawa basi aina basi MD5. Amepewa mara moja. Mjamaa akasema niingie ndani, akaambia hapana, hautaingia ndani. Bado hujapata ruhusa ya kwenda kuingia upande wa ndani. Mjamaa amini mtoto wake mwanzo kwa hospitali. Lakini basi alifahamisha mwanzo basi wasijali, maana mtoto ashapata yale madawa aina ya MD5 na inaaminika kanaweza rudi kile mwanzo basi ponya mtu wote kuna ile ugonjwa. Sasa kuna yule mama akauliza mjamaa, nimeuliza mtoto wetu kuhusu kutengana divorce. Akasema nini? Akamuelezea mtoto alisema atakaa na wewe. Amuma tamanyonega. Chumi sikujangi nyumbani ama namna gani? Lakini mtoto amesema wakidivorce mtoto atakaa na babake.
唔陪佢。
佢就話你成日掛住做嘢，驚冇人照顧你喎。
Kwa hivyo basi mama alimuelezea mjamaa tena mwanzo basi tukiwachana basi uchunge mtoto basi. Kwa mwangalifu wa sikujua. Na mama ameamua kabisa mtazamaji mwanzo kudivorce na mjamaa. Na mjamaa sio sana, lakini mama ni kama ameamua kudivorce na huyu mwana Boris. Enyewe maisha ya kuwa mwana Boris na nisa zingine mwanzo basi na kwangu ngumu tena zaidi. Maana yake juu ya kazi ya kufanya inakuwa vigumu kufanya jukumu ya nyumbani. Au kae nyumbani sana, hata ukikuja utakaa sana, na bibi nayo anaona rudikene mwanzo basi vizuri. Na kwa hivyo sababu ya kudivorce kwa wazee ni juu ya harakati mwanzo basi ati awananga time nyumbani. Ndio basi kuna lingine venye tasema ilibidi rudikene mwanzo achomoke mwanzo stare kama hiyo. Maana yake bata rudikene mwanzo mtoto wake basi ako kwa mikono mizuri. Mante anataka divorce. Mke wake basi anataka kuja kuachana shasha. Anahitaji rudikene talaka. Hebu turudi kutoka Hong Kong nikupeleke basi Malaysia.
更加唔會鼓勵罪犯，所以我決定唔會交贖款。
Kumbe upande wa Malaysia Kenten angestahili kutoa pesa ya ransom ili mtoto wake waachiliwe $100 million, lakini alikataa. Alidai rudikeno juu mimi sijaifanya uhalifu yeyote, sitatoa pesa stari kama hiyo, sitatoa pesa. Tutoke tena tukuje tupate moto macho wengine kama hawa. Kuna macho na wengine kama hawa na kile kariyo ndio basi kwa mtaani. Alikuwa basi rudikeno basi anatembea. Kumbe alipigwa simu na kikosi cha Seekers. Manja akavamishwa chueni mwanaripota mzuri. Hebu tukute kwa video show. Wapi? Afahamisha basi kuja kwa video ya DJ Lenny. Kuja kwa video ya DJ Lenny na kata tikiti ya watu wawili. Kata tikiti ya watu wawili na uniongoje territory hizo. Unaona?
喂，
Gerayun sasa ni reporter, ni best na kuna boyfriend yake ndio huyu. Ako na boyfriend yake basi kwa mtaani. Sasa walienda kwa video na akavamishwa akata tikiti ya watu wawili. Sasa cheki video nani? Cheki kwanza video venye napolea. Na inasemekana to not talk abana kuongea. Unaona sasa hii watu mnaongeanga kwa video tu kila wiki barabara. Hiyo ni tabia mbaya. Ukikuja video unakaa na unanyamaza. Unaona? Cheki maneno. Sasa boyfriend yake alifahamisha mwanzo basi aende kukaa mbali kiasi. Aende kae mbali kiasi. Kisha akakaa hapa kuongojea masikas. Zika anadai ako na mambo ya siri ambapo basi anataka kuja kubaya translate mwanzo basi mwana reporter. Is the best reporter. Alikuwa basi amekuja kupata basi the best award. Sasa alipigiwa simu akafahamisha namna gani? Enda kwa chumba cha wanawake msalani.
Enda kwa ladies room. Kuja kwa ladies room. Boyfriend yake naye akaamua kufuata pole pole. Manake maisha hii watu iko tabani. Ni risk. Okay, kufika fika kabado wanawake wanatokelezea bwana na hata ingia chuo ni mwanaume. Ladies room. Lakini mtu alichelewa. Alikaa sana. Jamaa akaamua kuingia ndani.
卡尼，
Gali. Ai? Manzi jina lake linaitwa Kali.
卡尼。
Kali. Hai? Akaanza kuchungulia chungulia. Maskini. Ai. Punde si punde akasikia mlio wa simu. Kuingia ndani alipata simu peke yake. Kushika, alifahamisha namna gani? Ati Manzi ako tayari, ako salama na atarudi nyumbani. Kwa hivyo usisumbuke. Na akakata simu. Kwa kabunano. Karipita wapi? Karipita wapi? Kwa dirisha. Maskini. Manzi kalichukuliwa. Na mjamaa achui mali Manzi ampeleka kwa. Achui rudi keno basi mali Manzi basi amekuja chukuliwa. Wa! Unasikia maisha ya watu wa Breza inakuwa tabana ni.
小姐，
Sasa Manzi mali alienda kuamuka, aliamuka mwantu basi akiwa taoni poa. Aliamuka mali basi hata basi mwantu basi taoni poa.
你朋友宋丹文唔係自殺，而係俾人謀殺嘅。佢喺大半年前開
Ala, kisha mali ambayo alienda kufika akapata rukida na information na gani? Dani hakujiua, aliuawa. Dani alimalizwa. Alafu kuna kijana yake mwanzo Kenjeni mwenye unasikia mwanzo alikamatwa ati mwanzo basi wenye walimteka nyara wanataka pesa. Kuna mambo viche. Hata mwanzo basi kuja tangazo tenza de mwanzo semekana tenza de mwanzo basi okay, baba yake amekataa mwanzo kutoa pesa. Na ukurudi kede mwanzo basi kikosi cha Lakers unadai rudi kede mwanzo basi unataka basi $100 million, la sivyo hawatakuja kuajiria basi kijana yake mwanzo basi Genjena. Hata hivyo mwanzo basi kuna ule kijana kujira Mr. Bosno. Boyfriend yake mwanzo basi yule mwanaripota kujira Kali alipigiwa simu. Na Kenten ako na stress. Kenten amesukumwa na watu kufahamishwa ati amepata faida kwa kuuza madawa kwa raia. Sasa Kenten alienda kusema namna gani? Chua atatoa pesa kwa magaidi na hii magaidi anawatisha, anataka kutoa dawa bure. Kutoa dawa bure kwa waathiriwa wapewe madawa bure. Lakini sasa mwanzo basi kuna directors of board. Kuna mmoja alisema mimi sitakubali.
Let the body.
Nani atakubali hasara basi tupate hasara?
Okay.
Mzee akadai okay, mimi ndio kusema nani ataniunga mkono?
Who agree with me?
Weka mkono juu.
Your hand.
Tupatiane dawa bure. Hakuna mtu aliunga mkono. Hamna mtu aliunga mkono. Sasa kama unaangalia, kwa hivyo umeona basi hakuna mtu anakubali basi uende hasara. Sasa Kenten akasema okay, ni sawa tu. Mimi nataka nitoe dawa na mimi ndio ndalipa hizo dawa, siende kwa waathiriwa wote na siende bure, bila pesa, bila ndururo, watu watibiwe mara moja. Ikiwa rudikene moto ni yenyewe, mtazamaji, ni breaking news. Imagine mtu atoe madawa bure, sama millions of money, na kisha kitumia magari zake, magari za ile kamani yake, kama ni basi natembea kama Amana Company, mpaka enyewe basi moja ya madaktari duniani wakasema yenyewe Tanzania mwanzo basi huyo mjamaa kuna roho ya binadamu, huyo mjamaa kuna roho ya binadamu, madawa sikatolewa bure, MD5 sikatolewa rudikile mwanzo bure, watu wakuja tibiwa bure bila malipo. Wololo yaye maaridadi.
唔得，香港警察龐大偉，
咩事啊？
Ala Aisru basi upande mwingine wale wanaborize mwanzo basi wanaenda kumwochi rudikane mwanzo basi yule kamante basi ambao ni journalist.
又叫問長，
Akawa basi mimi ndio Inspector Lee.
你呢事咧就
Tutaka kujua rudikene mwanzo basi walikuwa rafiki yake Dani.
你
Lakini Manzi hataki maswali ya polisi. Manzi na polisi kuenda kulazimisha, kumbe upande wa Hong Kong ukilazimisha mtu hata kama ni polisi anaweza kuweka ndani.
我哋
Manzi akaamua kuwa record. Manzi alidai mwanzo basi mwevaa civilians sio mwenye ni polisi, kwa hivyo ndio wa record niseme mnaniambarasi.
係警察嚟嘅，所以佢唔得
Na haya una ni muoga. Polisi wangu akadai wewe tafadhali tumekosa njia tuachane huyu tuende.
啫，得啦，
Pole bye bye, tunaenda, hakuna kitu umeuliza tunaenda. Akafungiwa nje.
都得啦，
Sasa kuna kwa kadai mwanzo, yule Manzi amekataa kutuambia ukweli wa maneno.
硬係覺得有啲嘢有咩用啫？
Amekataa kutuambia kitu, ni kama mtu kuna kitu moto moto basi kanaelewa.
係咯。
Kwa hivyo inahitajika mwanto basi evidence ya kutosha. Inahitajika rudi kene mwanto basi evidence ya kutosha. Sasa huyu jamaa akiwa na stress, anakuna bidhaa basi bwana anazungusha kwa mkono. Akiwa na ka stress, kuna mjamaa fulani mwanto basi anazungusha kwa mkono, akaletewa chakula. Na chakula yake basi Borisi wa Hong Kong ni spaghetti. Alafu makosa ni kwa anaekanga biribiri mingi sana.
貴啲。
Jamaa akadai mwanto sikurangi mwanto basi mweka biribiri mingi kama hiyo. Na amekula yake, akaambia jamaa okay, yame mache igonu. Lena abo arungine gito. Na akakula live.
正，
Alafu chakula ni ile ile tu anakula.
幾馬來西亞，
Sikia kukula. Akaambia mama basi, aliulizwa umeoa, akadai bado.
影咗啲
Jamaa akadai mwanzo basi hivi karibuni nitakuja kuoa, lakini bado alikuwa anafikiria. Nimetumanishiwa picha ya ndoa. Jamaa naye akaulizwa umeoa, akadai nimeoa. Lakini iko karibu divorce. Ati karibu
未？
divorce bado. Lakini mimba. Le mimba. Karibu tuachane, akaambia fikiria, kuwa na time ya kufikiria. Si rahisi kuachana bibi basi mmekaa na yeye. Bako mpata basi mtoto mmoja na kana basi rahisi kuachana yeye. Haisru, kumbe pa sasa kuna mjamaa alikuingia na gari. Boris akaona ile gari na akaona yule mjamaa. Akachunguza ile number plate, akatumana kwa wanapolisi, akadai basi na gari ichunguzwe. Wakati walichunguza, wakadai mjamaa anaitwa Mr. O ama Mr. Ban ukipenda. Na yeye ako na record ambayo ni ya criminal. Sasa polisi akachukua tracking device akaenda kuweka kwa gari. Unaona? Alienda kuweka kwa gari stari kama hiyo. Ili gari lake huyu mjamaa tu amekuja kuingia kwa ile nyumba yule manta amekataa. Kukumbuka kuna manta fulani amekataa kuongea na polisi. Na alichukua na boyfriend yake. Na boyfriend yake unasikia ako na bad record. Record yake ni criminal. Polisi hapa kuna track ambayo alikuja kuiweka ili waifuate pole pole. Unasikianga mkono wa polisi mtazamaji mwanzo basi ni mrefu. Unaona yeye. Kwa hivyo waliamua kufuata rudekere moto pole pole. Manta na akaona kuna gari inawafuata pole pole nyuma. Kuna gari moto anakuja kuwafuata. Unakakata kona mbili tatu, epa kata hiyo, ingia hiyo. Wakaenda kabisa wakuonekana, lakini bahati mzuri wako na tracking device. Sasa mjamaa akapiga simu akadai namna gani? Akimeona polisi wa Hong Kong, kuna gari fulani nimeweka tracking device. Tukifika mahali ambapo itaenda kusimama, nitawapigia simu kama kuna chochote ambacho itatokea. Na ukweli wa maneno mtazamaji, walikuingilia territory za kikosi cha kimagaidi ambao wanajitambulika kama Sikasa ama ukipenda basi Likas, Likasa.
好出色。
Kwanza cheki ukitaka kujua vizuri kabisa tena zaidi. Kuna yule mjamaa basi alikuwa na nywele nyeupe, mwenye alimchukua ngore manzi na akachomoka nacho. Wakati wa huo lile gari la kina Inspector Lee nyuma yao sasa wanafuata kutumia rudi kile basi tracking device. Wanafuata kutumia rudi basi tracking device. Waipata gari ndio hiyo. Kwa hivyo waingia pole pole. Wacheki tena tena zaidi moto basi, kwani hapa kuna nini? Ni usiku usiku, usiku wa manane. Kasi ya polisi sio rahisi nani. Cheki maneno shasha. Wakaingia pole pole. Awana wakadunda mosi mosi. Na usisahau rudi kile mwanzo kuna mwana reporter. Jina lake basi ni Kali Yuena. Kali Yuena ni the best reporter. Ni the best reporter. Mwanzo basi the best reporter upande wa Hong Kong hapa basi na Malaysia. Rindo Kastar kama mwanzo basi anataka kujua ukweli maneno. Na unasikia Likas ni watu ambao basi ni kama chichopefu. Unaona?
咩係真？
Walitokelezea akatoa basi kuna watu kama hao. Kuna kijana yake Genjen. Akauliza mtu basi, okay, huyu mwenye amekaa ni kijana Kenjen na mwenye amesimama ni Kenjen. Kwa hivyo hautajua ni gani gani. Hautajua original ni gani. Lakini alifahamisha rudi kene mtu basi, nataka kuja kutangaza mambo ya babangu. Babangu ni Kenjen. Lakini Kenjen amehusika kudanganya watu wengi tena sana. Kwa jina ya kusema ati ni jina mtu mzuri. Babangu alitoa madawa akasema ati anapatianga rudikana mayatima. Lakini amekuwa mtu wa kutoa pesa. Na kadai wakati alichunguza tena ni mtu basi alitengeneza ugonjwa babangu, na at the same time akitengeneza dawa ili ugonjwa utakapokuja usambaa atakuja kutoa dawa na itakuwa kampani peke yake ya kupata pesa. Manake in the world itakuwa kuna kampani nyingine yenye ametengeneza dawa na hata dawa haitajulikana.
Kadai msidi mtu basi imekuwa vigumu mjamaa kuwekwa ndani, lakini kuna evidence ndio hiyo. Akapigwa risasi. Kumbe sasa alishambuliwa kabla hajamaliza kusoma. Unaona yeye na sasa ikaanza kutoka kitanzi sasa. Kwa ile territory ikatokea kitanzi sasa. Wa na umepata habari mtazamaji, ati kijana yake Kenjen amejua babake si mtu wa kanisa. Anajifanyanga mwanzo ni mtu wa kanisa. Walelelele. Na sasa evidence basi inaanza kuharibiwa. Evidence sasa. Ukweli maneno na msee ni vigumu kukamatwa na ni vigumu kuaminika. Yeye ni kila, yeye ni muuaji, yeye ni mtu mbaya, ni vigumu kujulikana. Lakini sasa wanaripota washabata kweli, na hapa kuna kitanza sasa, ni kubaya, kumeumana shasha lelelelele. Benson wekwa kando. Go kitanza sasa, wanaburizi wasaidie basi ripota, lakini cameraman boyfriend alishapigwa risasi na wewe kuchapa au ni kitanzi wote chini na wewe kuchapa mpaka chini. Hapana, cheza na polisi bana. Hapa kuna changiri moja, hapa kuna changiri wayo nene kile basi ni mtu wa mkono wake kijana yake ukipenda nani kijana yake rudi kenda mwantu basi Kenjena una yeye kai Benson. Benson boyfriend yake mwanto kama nziketu mwanto amesirai Benson amepigwa marisasi. Polisi wamtafute kijana yake basi Kenjen. Inaaminika alikamata territories. Inaaminika kijana yake Kenjen alikuja kukamata territories. Wewe venye ulivyo. Venye ulivyo. Wapi kijana yake Kenjen? Ajabu ni kwa mtazamaji, wanapolisi walistaajabu, walistuka kucheki kijana yake Kenjen ndio huyu. Yani tunatafuta mtu mwenye amekamatwa na wewe ndio wewe huyu huyu. Akadai ndio. Mimi ndio huyo. Baba yangu ndio muuaji. Baba yangu ndiye alitengeneza basi kila kitu, lakini vigumu kukamatwa. Hakuna mtu mwanza ana believe na kuna pesa. Amelipa polisi pesa mingi tena zaidi. Ametoa bribe. Ametoa hongo kwa wanapolisi.
我係最
Akaamua tayari kwenda kutoa ushahidi. Akadai ako tayari kutoa ushahidi. Kumbe sasa naye polisi wa Hong Kong, kumbuke mtoto wake ni mgonjwa. Na sasa hataki huyu kijana basi aende awe Malaysia kabla mtoto wake hajapona. Akaambia mjamaa, wacha huyu atamburuke. Wewe toroka. Toroka. Ai, mjamaa kuamini. Unasema wacha mtu, lakini akaambia fanya hivi.
馬來西亞傳到嚟香港
Ugonjwa umefika Hong Kong.
醫院度，整樣教。
Mtoto wangu ameathirika. Ako hospitali.
佢係講嘅咋，應該㗎。
Sasa unaacha suspect. Yeye ni evidence.
我邊個？
Akaambia maogir ngo. Maogir ane jijiong ngololi. Keger? Mami chi nekoker. Si kuona mtu maskini. Na polisi wakati wanafika, aliwachilia mtu mwenye angeenda kutoa ukweli wa maneno, na kisha ati juu mtoto wake ni mgonjwa. Wana polisi walifika mara moja. Wana polisi wa Hong Kong Police Force, wana Hong Kong Police Force wanafika mara moja. Wa mbio mbio kufika hapa, hao wote walipata kuna basi Benson, basi hali yake si nzuri. Maskini Benson. Benson maskini Mungu Benson. Ukipenda mwanzo basi yule basi mwana cameraman wake basi Kaliwena. Sasa kuna Kaliwena alichukuliwa akapelekwa hospitali, hapo ndio alienda kupata nafuu yule mwana ripota. Kuamuka akauliza, what about Benson? Benson ako namna gani?
Benson 點啊？
Benson. Lakini alivamishwa Benson amekufa. Benson aliaga dunia. Lakini kabla hajakufa kuna kitu mtu aliniambia. Nikwambie. Manze kwanza hakuamini. Maisha haya yamekuwa magumu tena zaidi. Maisha ya basi kwa ripota sio rahisi.
唔知你係人嚟？
Lakini alivamishwa rudikana mwanzo basi kuna kitu mwanzo basi Benson aliniambia mwanzo basi kabla mchakutana. Akauliza hii ni ya nini? Una akasema hii bidhaa nilipewa na Dani upande wa Malaysia.
口就係送單文俾我。
Na tulikuwa tumeongea naye tukuje tupatane basi upande wa Hong Kong kabla hajakuja kumalizwa. Akadai mwanzo wakati tulipatana na Malaysia alinipea ile bidhaa na kisha akaniambia tunataka kuungana na Malikas, kikosi cha Likas. Kikosi cha Likas wanatambulika ni watu na ambao wanatafuta ukweli.
Na hii kikosi walikuja kuona kabisa mwantu basi maisha ya journalist ni maisha basi ya kuhatarisha, na kwa hivyo wangetaka kuja kutengeneza kikosi cha kuungana ili mtu mmoja akiuawa ukweli lazima itajulikana. Nami nikakubali kuona Malikas. Chumalikas ni zaidi ya chichobefu. Sasa unakamwamisha basi Benson alikufa, na kabla cha kufa aliniambia namna gani? Aliniambia mwanzo basi yeye hakuwa tayari mwanzo kuungana na kikosi cha Likas. Yeye hakuwa tayari kuungana na kikosi cha Malikas.
頂住，
Na aliaga dunia. Benson alikata roho huku Masariko anamaliza kudai zaidi, alikuwa hayuko tayari kuungana na kikosi cha Malikas. Kuungana na kikosi cha baka manja kadai mwanzo yenyewe kabisa kabisa. Maisha ya majournalist tunabeba tu mikononi. Wenyewe mtazamaji, ni kama yale mambo unasikianga tena mwanzo, tuko na mambo basi nasemekana haki yetu huko banda ya Kisumu. Hati kuna dada aliuawa, alipatikana ametupa msituni na inachunguzwa, unasikia ati kuna nini, unachunguzwa kuna hii hii, na unashindwa, kesi inaenda kotini mpaka inakosekana. Unaona? Na ikikosekana ujue mambo mtazamaji mwanzo basi ni mambo ya ndani kabisa. Kitu wewe ukisema unauawa. Hiyo ndio mambo ya journalist. Maisha inakuwa magumu. Na ndiposa unaona mtazamaji, inasemekana ati huyu Ken Jen alitengeneza ugonjwa na ametengeneza dawa. Lakini ukienda kusema kuna mtu anaamini. Juu yeye unasikia mara ya kwanza aliunda madawa ya kupea mayatima. Tena unasikia ametoa bure, madawa bure, waathirika watibiwa bure. Uniambie mtazamaji, tangu lini watu wakubali mtu ambaye inasemekana ni mtu mzuri? Alafu kando unasikia analipa tena zaidi mwanzo wanaburizi, anapea tena ongo. Kwa hivyo inahitaji hard evidence. Na ni ukweli kabisa, hata mimi na wewe mtazamaji ukicheki Ken Jen, hata ukicheki unafikiri ni pastor. Naona? Sasa alikuja kuambia mtu wake, nataka wewe uharibu evidence. Sasa cheki, uamini Ken Jen ni mbaya, cheki evidence yake zote. Umbu ambayo alikuwa ametengeneza ugonjwa akaenda kuharibu wakati mambo yameumana, evidence akaiharibu stari kama hiyo, evidence akaiharibu. Kwa hivyo hata ukichunguza hautapata na makosa. Unaona, hautapata na kosa. Aisuru basi, lakini tutakuja ujua atakamatwa namna gani sasa. Yeye ataweza kuja kukamata rudikene mwantu basi namna gani? Atakuja kukamata rudikene mwantu basi namna gani? Sasa kijana yake naye Boris wa Hong Kong alidai anaota shetani, akaambia shetani shindwe, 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 shindwe kwa jina la Yesu, shindwe kabisa. Kwa shetani ai. Sawa, shetani imeenda. Ma kame tamngete. Eh? Kijana ameamuka.
擔心死我啦！
Akaambia usijali.
咩啊？
Alafu cheki manguo ambao unavaa ukiwa kwa hospitali, ati ili usipate ugonjwa unavaa mpaka magunia.
你做乜？
Ili usipate urikede mwanzo basi magonjwa.
唉，你打政府工啊，好難。
Kwa hivyo mjamaa kada tena de mwanzo basi anataka kuelekea Malaysia. Kumbuka mtazamaji, mwanzo basi mwanapolisi wa Hong Kong anataka kuja kuelekea upande wa Malaysia. Juu unasikia kijana yake Ken Jen alitoka Hong Kong akaenda upande wa Malaysia. Na kwa hivyo mwanapolisi anataka kuelekea upande wa Malaysia, na bila kupoteza wakati wanaripota wengine walipigiwa simu na kikosi cha mwana Alikasa, wakadai tunaenda rudikeni mwantu basi upande wa Malaysia. Pia polisi naye pia vile vile rudikeni mwantu kile upande wa Malaysia. Wanaripota wengi wakafahamishwa tunaenda upande wa Malaysia tujue mambo kutaenda kwa namna gani. Lazima ukweli kuja kujulikana. Na enyewe mtazamaji, umoja ya watu majournalista itasaidia mwanzo kikosi kikiongozwa na kikosi cha Malikas Likas. Hiyo kikosi cha Malikas ndio kikosi ambacho kimetengenezwa mpya shasha ya kuchunguza ukweli wa maneno, ya kuchunguza ukweli wa maneno. Ikasemekana mwanzo siku ya leo ni wakati mzuri Tanzania, mwanzo watu wote wanaenda kutoa lambi lambi kwa kijana wake basi Kenchina, Firstborn wake Kenchina anaenda rudi mwanzo watu kwenda kwa basi rambi rambi sao kabla cha kuja kufika siku ya kusikwa kwake. Kwa hivyo watu wengi kutoka kona kona ulimwengu mzima. Na kwanza kuna wengine na uawa.
Kuna watu wengine bado wanamalizwa wenye wanaweza kuja kusema basi rudi kero siri huku basi kwenye territory zake Tensi Dimonto basi Kenchen ofisi kubwa wanakuja kutoa lambi lambi sa kijana yake mwenye alikuja kuchiua. Inaaminika alikuja kuuawa yani ololo yeye. Na wanaripota wengi wako territory hizi wanauliza Tensi Dimonto basi kwani mambo kulia namna gani, lakini wachaipata chibu. Wakati huo huo kumbe wanaripota na wanapolisi wanaamini lazima brother yake leo ajitokelezee. Unaona? Lazima ajitokelezee. Alafu sasa naye Inspector Lee kumbe anapanga harusi. Cheki maneno. Harusi inaandaliwa na yeye leo basi ako na siku mzuri ya kuchunguza ukweli. Na harusi inaendelea. Anaangojewa kwa harusi sasa. Anaangojewa rudikeni mwanto basi kwa wedding. Lakini mambo basi huku rudikeni mwanto basi watu kutoka tabaka mbalimbali wanadunda territories kwenda kutoa lambi lambi zao kwa huyu mtu muungwana, mtu mzuri, mtu ya watu, mtu ambaye anapendwa na kila mtu, mtu mwenye amesaidia watu. Lazima basi kwenda kwa pole sana kwa kifo cha kijana wako Kentin. Sasa kidogo right on time, kijana yake alidunda, kijana yake alidunda, kijana yake alidunda shasha. Ai, Dao Chuyena, Dao Chuyen jina lake alidunda ndio sasa akuje rudi kendo pia na mwanzo kwenda ucheki brother yake venye ukufa. Brother yake alikufa namna gani? Na huu unasikia kijana alikuwa ameenda kusoma upande wa Hong Kong University, lakini unasikia ni kama alikuwa na uhusiano mwema na babake tangu baba mama yake kutekwa nyara na akakosekana miaka 20 iliyopita. Naona huyu kijana aelewana baba yake tena sana. Hata hivyo lakini mwanake leo ni siku ya huzuni, ilibidi kwenda kumkuta baba yake.
爸爸，
Daddy. Ripota wanaripota wote wanataka kusikia chenye wanaongea. Jeki wanaingia na fujo. Wakasawiliwa, walisuiliwa mpaka kuna polisi alikuingia kadai namna gani? We, huyu kijana kwanza lazima awekwe ndani kwa makosa ya kujiunga na kikosi cha Malikas
佢講過自己係勒索你，
na kuteka nyara basi na kujifanya ametekwa nyara.
你翻差館同我哋坐啲。等陣。
Akaambia ngoja kidogo. We, hata kama ni sheria ndio. Leo ni wakati wa masiko. Please, tafadhali mtupe muda. Ongea na Borisi. Borisi akadai yenyewe sheria ni sheria ndio tunafuata, lakini jueni mtu mheshimiwa na kuba dakika 15. Muongee na kijana wako dakika 15 inatosha. Lakini Borisi alimuuliza, Baba Rai, watu wengine hawapewangi hata kubumua. Yaani juu tu ya mtu kujulikana. Lakini hata hivyo mwanto chu basi rudi kile mwanto basi ni wakati wa masiko. Ilibidi mwanzo kwenda kuongea. Sasa kijana yake alienda kuambia baba yake, "Daddy, nimekaa kwa masomo upande wa Ngong. Mwenye amenilipia pesa ni my brother.
關心係唔
Mtu mwenye ameweza kukaa na mimi ni my brother.
費，全部都係哥俾㗎。
Tuition ni my brother." Akaambia hiyo pesa anatoka wapi? Hata kama brother yako alikulipia. Pano rabi niki?
我
Kuna mahali alikuwa anatoa pesa, akaambia dakika 5 imesalia. Daddy, nataka tuongee. Lakini alivamisha baba Rai, fanya hivi.
該唔
Wakati brother yako amekufa, hakuna mtu mwingine, wewe ndio uta take over.
嘢得你一個人話晒事㗎咋？係你哋唔主動要求同我溝通啫。
Lakini mpaka huyu naye basi anashindwa basi rudikia venye brother yake alikufa.
你見過佢？
Alidai mlikutana na brother yako, akidai tulikutana na brother yako kabla hajakufa. Akauliza alikupea nini? Kijana yake akamuuliza baba yake, okay, nikikupea disk ambayo alinipea utanipatiana kwa Borisi?
我俾咗你，會唔會放過我㗎？
Will you spare me?
好。
Akaambia inategemea. Akatoa madawa, piga madawa saa kusirai. Haona akaongoja mpaka dakika 20 ikaisha. Wakashindwa, kwani mzee ako namna gani? Kumbe kijana yake ashapanga plani. Juu mzee mtazamaji, hata ukipatiana kwa polisi atatoka. Alichola plan inatoka kikosi cha Sikas ama Likas, yani kikosi cha Likas walipanga chomoka na mzee, wakatumia mbinu fulani kupaswa kioo na kupita nje. Lakini Rudikene mwantu basi treasurer ama Rudikene mwantu secretary alipigwa simu kufahamisha, ajaribu kuambia mzee atokeleze, time is running out, na mzee anachukuliwa. Cheki maneno, na hapa kuna bodyguard, kuna bodyguard territories ai, na mzee amechukuliwa, mzee ndio anabeba kama gunia biwa madawa, bodyguard kufika, oro mzee mzee mzee, namna gani Mtashachukuliwa. Wanaripota wanangojea tena zaidi bado wa nje. Wajue kunaenda namna gani? Hawa walifungua mlango. Kufungua walikosa mzee. Na mzee naye tayari mwanzo baka gari basi ilikuwa imepangwa. Akaenda kuko ndani ya gari. Ana akapata ripoti ati mzee ametisabia na kijana yake. Kwani kuna nini? Mzee ametisabia na kijana yake. Bash, wanapolisi chunguze kwa tuone kuna nini sasa. Punde si bora aliona kuna gari imeenda mbio. Kusimamishwa haisimami. Ba, hiyo gari ifuatwe. Hiyo gari rudikana ifuatwe. Tena kuna gari ingine ilitokelezea. Cheki, kuna magari mara mbili. Gari moja ilitokelezea na ingine. Wanapolisi wakafuata wa kwanza, lakini kuna gari basi ilitokelea ruvasha. Cheki maneno sasa. Initoka credit move ya wanalika sasa. Wamechomoka na almost 200 billionaire. Billionaire, mtu wa kuheshimiwa tena zaidi. Sasa wanapolisi ni kitu ambao wataamini. Unasikia basi tena ni mtu basi anajulikana duniani mzima. Imefanya taifa ya Malaysia ijulikane. Genchen sasa bilionea imefanya nchi ijulikane. Na sasa inachukua kuchukuliwa. Wanapolisi wataamini sasa. Wa ai welelelele. Mjamaa wetu na yeye alifuata gari lingine. Wanapolisi kashindi kwani mjamaa anaenda wapi? Kwenye roundabout sasa. Mjamaa anaenda wapi? Lakini jamaa kilishaona ile gari lingine ndio kalifuata, na wanapolisi wanafuata gari lingine bado. Welelelele. Kitanzi mtaani ubondo wa Malasha sasa. Malasha ndio kuna kitanzi sasa. Lelelele. Gari zingine lambo boda boda wekwa chini. Welelelele. Vuata kufuatwa. Vuata kuvua. Vuata kufuatwa sasa. Gari lingine. Polisi. Wewe chunga. Aish. Wewe. Karibu pito huyo. Wewe watu mali mali. Kaya boda boda karash. Ni kubasha. Muyu alikuwa anapanda akatoka mbio akatoroka. Fuata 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 yeye. Ai, kumamayo. Abana barega mtu kumanina. Serikali kuna mikono mrefu kabisa. Lazima mzee atachukuliwa. Akafungua mlango. Mbio kufungua hapa. Chenye alipata ni nini? Mask. Aish. Mzee yuko. Kumbe mzee alichukuliwa na gari lingine, na lile gari lingine linafuatwa na nani? Linafuatwa basi na Inspector Lee. Sasa Inspector Lee alijua Kiswahili yao. Kucheki nyuma akacheki kuna gari inawafuata. Kanyaga mafuta sasa. Kanyaga mafuta sasa. Ile gari basi nimebeba mzee. Ile ndinga ndio basi rudikia amebeba mzee sasa. Kufuatwa sasa. Inspector Lee amna kuchukua pia nafasi. Inspector Lee hawata pia nafasi. Hata wakate kona, wapite kona ili asubaishi, lakini Inspector Lee ameamua hata kuja kumwacha kwa vyovyote vile. Sasa Inspector Lee hata kuja kumwacha kwa vyovyote vile. Sasa wa ai, yeye ndiye anaamini kabisa kabisa tena zaidi. Yote masaboshi ya sheria, yote ni illegal, yote hata kama sio ya sheria, hiyo ndio makosa. Na utakamata mtu bure, na wewe sio polisi. Hiyo ndio kitu bwana naamini. Wa gari lake ikakwama, ngurumisha ilikataa, punde si punde ikanguruma. Twende bado, gari lake mmondeka, lakini engine bado iko sawa. Afuate bado, kumfuata tena moto bado. Kumbe alipiga gari ambayo inaenda 360 km per hour, anaweka 960. Ikachomeka gari basi imetoa moshi. Ah, wewe watu wafanya namna gani? Baba, hii gari ni yenu. Kucheka gari iko na kifungu, alienda na gari ya mtu. Wewe ingia ndani ya gari, ingia ndani ya gari tuende mara moja. Wasukume, wanasukuma hii gari. Tunaona hii gari basi ni bia basi ni wanaripota. Cheki, ni wanaripota. Sasa hawatawacha gari. Juu gari basi wanaripota iko mpaka na satellite yao. Wakasukuma ile gari sasa. We, mtu ni gari mchana. Gari lienda namna hiyo. Huku nako mnyama yetu mwanzo Inspector Lee. Ni kuingilia basi, ni kuingilia basi unyama. Inspector Lee shasha. Kutunde basi na tunde basi kiunyama shasha. Wa. Le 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 le. Una na kanyaga gari. Akakamata breki. Subasha ile gari lake Inspector Lee. Inspector Lee na yeye. Cheki gari lake imeondeka, lakini bado tangamanya. Hataki kujua sasa yeye mwenyewe. Gari lake huwa tena, gonga tena, rush control. Kaangalia mahali alitoka. Akasukuma ile ingine tena bado. Nge. Inspector Lee, utaweza kweli? Ile gari ingine ikapata moto, ikaelekea kuelekea sasa. Chomoka chomoka shasha. Wa, ai, cheki maneno shasha. Welelelelelele. Mjamaa wetu na yeye kumbuka kurvash. Mjamaa wetu Converge bado. Jackie anataka kusubaisha, angalau asubaishe mjamaa sikuja kupiga 33. Jackie sukuma kusukuma kabisa, sukuma kusukuma, na mjamaa na yeye anaweka gari ya 960 1800 km by nukta lelelelelele. Wa gari kinasonga kusonga bana, gari kinasonga kusonga, ikawafikia tena Jackie, iliwafikia tena. Apite na hii kwanza. Ika Toyota. Toyota nayo inakuwa na nguvu. Maskini mbele. Chongo la bana. Ai, simama hiyo. Ile ingine kaina ile gari ingine basi ya reporters. Sasa ile gari tokelezea nyuma. Jackie, unakare. Konga ile gari basi ya reporters. Konga ile gari. Stop the car. Stop the car. Chunga sana nyuma yake kilitoka ile ingine. Ikamlamba. Makosa. Akasukuma. Kajaga breki. Bakan breki. Kata. Sukuma kabisa. Maskini. Nge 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 nge. Akawekwa kwa mtaro Jackie. Maskini polisi. Inspector Lee alisukuma yake kwa mtaro. Jesus Christ of Nazareth. Ai, Inspector Lee. Hapa ni kubaya bana. Welelelelele. Sasa hii pengine utafute bulldozer. Jamaa aliona atapita gurudumu. Jesus Christ. Amefuata kufuata ndio, lakini wameshatamruka. Kuenda kusimama kucheki kwa chini chini, akaona kuna gari na mwaga oiro. Akajua atafuata hiyo oiro na itaelekeza mali gari itasimama. Imagine fuata na gurudumu. Na wana walienda mpaka basi kwenye basi basement fulani imeandikwa Amana. Kumbe zamani hapa ndipo basi Kenten alianzanga maisha. Unaona? Hapa ndio mahali basi alianzanga maisha. Akaekwa madawa ya kuamuka. Kuamuka alijipata ako ndani ya nini? Ako ndani ya wheelbarrow. Na amefungwa gurudumu. Hai? Bilionea. Kwanza ako mahali kama kambi setani. Aliuliza,
做咩帶我嚟呢度？
mbona mmenileta mpaka mahali kama hapa?
法律唔可以制裁佢嘅罪。
Lakini alivamishwa vizuri tena zaidi mwanzo basi kulingana venye hii watu walikuwa, unaona hii watu walikuwa mpanga plan. Kijana ya mzee na reporter. Akaambia reporter, lazima tuulize mjamaa maswali na lazima dunia yote iangalie. Manake hata mjamaa akipatikana ukweli wa maneno, apelekwe polisi, hata kamatwa. Lazima raia waione ukweli wote wa maneno. Sasa reporter, kumbuka una reporter wanakuwa na maswali mingi tena sana. Alianza kuuliza Kenjen ukweli wa maneno.
1997年至2003年。
Akaambia mjamaa, nataka nijue ukweli. Unatengeneza madawa, unadai unapatiana kwa wana orphans ama watoto basi mayatima. Lakini badala yake ulilipa wana polisi wafiche siri yako. Ukaunda madawa yenye haikuweza ponya watu. Badala yake madawa watu walikonjeka kuzidi. Lakini wanaborizi na daiva wanasema ati watu wanapona. Aliyevamisha kwanza faa hii. Dadi, faa hiyo kwanza ujiangalie. Unaona nini? Kitamutuliza maswali. Akarudishwa nyuma miaka 20 iliyopita. Wakati bibi yake bado alikuwa hai. Bibi yake alikuwa anamuuliza ukweli wa maneno. Kuna madawa unasema unatibu watu, lakini watu wanakonjeka. Lakini Kiti akasema kazi yake hataki kujua. Yeye anatibu watu akili. Atibu watu wapone. Wanatibu watu akili, na akili ndio mpesa. Akili ndio mali. Akauliza wakienda report kwa polisi. Na wakati Mwanza alisema ataripoti kwa polisi, siku ambayo ilifuatia alikamatwa, alitekwa nyara. Na tangu siku hiyo hajaonekana mpaka siku ya leo. Sasa Kentene kaulizwa, nataka kujua ukweli. Wakati mama mkipishana, tulikuwa tumejificha na my brother pale chini.
媽咪亞鳩第二日，
Tulikuwa na kile kitu mkipishana mama. Mama wakati alitekwa nyara, hata huku kushughulika, ulidai hautatoa pesa. Na mama akatisabia mpaka wa leo.
你驚媽咪舉報你，所以你殺人滅口。
Ah?
呢人想像力太豐富定係有病？
較早前登吉打六組屋其中。
Kumbe chochote ambacho anasema kimewekwa wazi kwa KBC, Citizen, KTN, BBC, CNN, everywhere kwa dunia mzima sasa.
新聞研究所。
Mpaka watu kwa rununu, kila mtu anaiangalia siri zote. Sasa mzee akaulizwa,
我全部都冇證據，不過跟住來數呢個罪，我全部有晒證據。
你曾經將1000。
Jack, na unajua mtazamaji upande wa China wanajiwekea mpaka TV ya raia. Kwa